Nayo Daily Nation. Ukiangalia ukurasa wa kwanza Daily Nation, picha iliyowekwa ni ya Rao Baba Raila Amolo Odinga. Kwa nini amewekwa headline? Wameandika acid test for Raila, kwamba baba anakabiliwa na changamoto au njia panda ya kisiasa, ana mawimbi ya kisiasa yanayomwandama. Je, atatoboa kwa mara nyingine? Je, atajibwaga tena uwanjani 2027? Je, anaofanya kazi nao watamruhusu tena kujaribu tena dakika zingine 90 waone kama atafunga goli? Mwelekeo wake ni upi? Wanasema ndani ya Azimio, Kalonzo Musyoka na Karua inaonekana kwamba wanaketi na kutafakari na kubaini hali yao ya baadaye. Je, baba atawawachia usukani? Aya, ndio kitendawili. Kwenye ukurasa wa 5 Daily Nation utaona picha za viongozi wengine unawajua, wengine huwajui. Utamwona ndugu yangu Cleophas Malala, picha yake iko hapo ukurasa wa 5. Aliyekuwa seneta Masaku Johnson Muthama, mnamjua, kiongozi wa UDA huko. Hassan Omar wa Mombasa, picha ziko hapa jamaa. Wanasema vipi? Out in the cold, top Ruto loyalists wait for state jobs. Inasemekana kwamba wako kwenye baridi wakisubiri kuwekwa mahali na rais. Hawa ni wandani wa DP Ruto, watu ambao wamesimama na yeye katika siasa za UDA na Kenya Kwanza, lakini hawakuwahi nyadhifa katika uchaguzi uliopita. Watapewa kitu? Ukurasa ni wa 5, soma ni akina nani hao ambao wanasubiri. Namalizia ukurasa wa nyuma, kuna taarifa kwamba 250,000 teachers to supervise largest number of candidates. Inasemekana kwamba mtihani ujao wa kitaifa utakuwa na idadi kubwa zaidi ya wanafunzi na pia wale wa kusimamia na kusahihisha watakuwa wengi. Why? Kuna grade 6, kuna class 8 na kuna form 4. Mitihani ya kitaifa, maandalizi yamechacha. Soma mengi ukurasa wa nyuma gazeti la Daily Nation. Standard. Unions oppose Ruto plan to hit salaried staff. Workers say unless the cost of living is brought down, the new tax plan will be an extra burden. But President maintains he will push through with the recommendation to have employees in formal jobs pay up. Hili ni swala la tax ama ushuru. Watu wanasema rais, gharama ya maisha imepanda, tena utuletee mzigo uongeze ushuru zaidi, tuendelee kukatwa zaidi, sijui ni nini. NSL, rais, ukurasa wa 4 na 5. Rais anasema tukilipa tu ushuru tutajitegemea. Ukurasa ni wa 4 na 5. Ameambia KRA, mi kukopa sikopi, nyinyi ndio mtaleta zile pesa zitarani nchi. What do you think about it? Soma mengi ukurasa wa 4 na 5. How former presidents used to vet ministers. Umeona juzi wale wanataka kuwa, wanateuliwa na rais, wanapendekezwa alafu wanaenda kupigwa msasa pale parliament. Kitambo haikuwa hivyo. Hebu soma ukurasa wa 6 na 7 ujue vile Moi alichagua mawaziri wake, manake hakukuwa na vetting. Ujue vile Kibaki alichagua mawaziri wake, hakukuwa na vetting. Lakini nafahamishwa kwa mfano Saitoti, nilikuwa nasoma tu ati sasa Saitoti akaitwa State House na mzee Moi kwa kikombe cha chai, hajaambiwa kama atakuwa minister. Saitoti amekaa, hi, hi, Mr. President, hi, hi, Saitoti, kaa chini tukunywe chai. Saitoti ndio hiyo, piga story akikunywa kikombe cha chai. Saa kidogo faili ya Saitoti ililetwa, Profesa Saitoti iko na makosa yote kuanzia primary, secondary, akisoma ng'ambo, marafiki zake walikuwa nani, wanaanza kumuuliza, na ulikuwa unafanya nini na huyu? Anashtuka kwe. Ulikuwa unafanya nini? Yaani faili yako inapelekwa mbele ya president NIS washa kuchambua. So we ni kuulizwa tu, rais anakuangalia hivi. Okay. Ulikuwa kuna kaloni mahali ulilipa?
Si mambo ya kuvetiwa yani ulikuwa unaenda wewe tayari washafanya research kukuhusu. By the time unapewa bendera wanajua kila kitu. Soma mengi kuhusu ukurasa wa 6 na 7 vile ambavyo mawaziri walikuwa wanapigwa msasa zamani. Lakini twende pale Mount Kenya. Inasemekana kuna viongozi huko Mount Kenya, akina Jeremiah Kioni, Kanini Kega, wanauliza tutatoboa kukaa kwa opposition kweli mpaka 2027? Ati Azimio hii tutazimia ama hatukai ni kama tuko sawa ndani ya Azimio. Hawa ni wale viongozi ambao walikuwa kwenye mrengo wa Azimio, wanasema hali yao ya baadaye kisiasa inaonekana tete. Soma mingi ukurasa wa 10, kwa nini wana wasiwasi. Ahadi Ruto akwama, ni Taifa Leo wamesema. Ahadi Ruto akwama, rais aonekana kuwaruka mahasla majuma machache baada ya kushinda uchaguzi. Soma ukurasa wa 2 ujue Rais Ruto ameruka mahasla aje. Twende kwenye dondoo. Bwana asifiwe. Sema amen. Tunatua wapi? Batani, maeneo ya Ribe, Mombasani. Wanakijiji wakemea mhubiri wa mjini aliyeshauri vidosho kuvutia kwa kuvalia minisketi. Sasa inasemekana mhubiri mmoja kutoka kanisa moja huko Ribe akaingia kanisani na bashasha. Bwana asifiwe. Akina dada halo. Akina dada wote soprano halo. Bwana asifiwe. Amen. Wacheni niwaambie akina dada, mambo ya kuvaa tu, mnavaa madresi ndefu ndefu na kuficha kile mtu Mungu alikupatia. Kama ni miguu mizuri, wacha ionekane. Kama ni zintumbu, wacha ionekane. Mungu amekupatia mkongo mzuri, unavalia pia mkongo wasi. Bwana asifiwe. Halo. Kabla amalize watu walikuwa wameleta shida kwa kanisa. Eti mhubiri anawaambia mvae nini mgongo wasi? Mhubiri anawaambia mvae miniskirt. Walileta shida. Nasikia alibaki hapa akisema halo. Hakuna mtu kwa kanisa sahi.